Mahakimu kama ilivyo kwa watumishi wengine wa umma wanapaswa kutekeleza majukumu yao kwa kufuata misingi ya sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Kwa muda mrefu, watumishi wa kada ya mahakimu wamekuwa wakilalamikiwa kwamba wanakiuka maadili ya kazi yao kwa kujihusisha na vitendo vya kupokea rushwa, matumizi mabaya ya vyeo vyao, kutoa lugha isiyo na staha mbele ya jamii na kutawaliwa na maslahi binafsi badala ya maslahi ya umma kwa kuzingatia viapo vyao. Hata kama vitendo hivi visivyofaa vinafanywa na mahakimu wachache wasio waadilifu, vinachafua taswira nzuri ya mahakama zetu hapa nchini. Hali hii haifai kuiacha iendelee au kuiacha ishamili. Ili kupambana na vitendo visivyofaa, sheria ya utawala wa mahakama mwaka 2011 pamoja na mambo mengine imeelekeza kwamba ziundwe kamati maalum za kushughulikia masuala ya maadili ya mahakimu katika ngazi ya mkoa na wilaya. Tume ya Utumishi wa Mahakama itaweza kuchukua hatua za kinidhamu chini ya hakimu mtuhumiwa iwapo kamati itafanya uchunguzi na kuwasilisha taarifa. Napenda pia kuchukua fursa hii kuwaelekeza wakuu wote wa wilaya hapa mkoani kuhakikisha kwamba wanaunda na kusimamia kamati ya maadili ya mahakimu katika ngazi ya wilaya ili kushughulikia malalamiko dhidi ya mahakimu wa mahakama za mwanzo. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Ruvuma kuitumia kamati hii ya maadili ya mahakimu wa mkoa na wilaya kuwasilisha malalamiko yenye ukweli.
Mahakimu na majaji wanatakiwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu ili kuwa na mahakama inayoheshimika na mahakama iliyo huru. Pale inapotokea kuna ukosefu wa maadili, mfano utovu wa nidhamu, vitendo vya rushwa na mambo mengine ya namna hiyo, ndipo kamati hii na vyombo vingine vya dola vinapochukua nafasi kuchunguza vitendo hivyo vya ukiukwaji wa maadili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesikia hotuba yako nzuri kabisa pamoja na maelekezo yako. Pia tumesikia nasaha kutoka kwa Mheshimiwa Jaji Mfawidhi kuhusiana na kamati hii na majukumu yake. Sisi wajumbe, kwa niaba ya wajumbe wote, basi tunaahidi kufanya kazi katika kamati hii kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali. Tunatambua kwamba kamati inatakiwa ikae kila baada ya miezi mitatu, yani mara 4 kwa mwaka. Tuite kila robo tufanye kazi.